Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kupitia katika upande wa Insta story ya Tanasha Donna Oketch, nimeweza kupata content inayomhusu Tanasha pamoja na Simba Diamond Platnumz, ambaye tunajua kabisa kwamba sasa hivi yuko kule nchini USA akiwa anaandaa album yake, na executive producer wa album hiyo ni Swizz Beatz ambaye ni mme wa Alicia Keys, ambaye tunajua kabisa kwamba Diamond aliwahi kuimba na Alicia Keys katika nyimbo ya Wasted Energy. Sasa ni kwamba Tanasha kupitia jana Insta story ni kwamba aliweza kuimba na jamaa mmoja hivi na kuweza kutoa ya moyoni, ambapo huyo jamaa aliimba na Tanasha kuhusiana na baridi, kwamba hiyo baridi najua mimi sasa hivi nahisi baridi na imani ukija basi hiyo baridi itadisappear, au sio? Ikimaanisha kwamba baridi analolisikia Tanasha maana yake ni kwamba anataka joto kutoka kwa Simba. Kwa hiyo pengine akija Simba maana yake ni kwamba baridi litadisappear. Huo ulikuwa ni ujumbe kwenye wimbo fulani hivi ambao unasemekana kwamba utakuja kutoka siku za hivi karibuni. Inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch amemisa na Simba na anatamani kuona Simba akimrudia, kwa sababu Simba akiweza kumrudia basi hilo baridi litaweza kupungua. Tunajua kabisa Simba alikuwa na Zari hapa siku za karibuni, lakini inavyosemekana kwamba ilikuwa kwenye issue za biashara. Kwa hiyo Tanasha tayari kama amejipa moyo, aha, ilikuwa ni issue tu ya kibiashara, kwa hiyo hakuna mambo mengine labda ya kimapenzi na vitu kama hivyo, na ndio maana akaona aweze kuimba hicho kipande cha wimbo katika upande wa Insta story kwa kuonyesha ni jinsi gani ambavyo amemmisi Simba. Na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha ni bado anamkubali Simba, lakini pia hataki ku move on, hataki kuendelea kufanya mishe nyingine kwa sababu ana imani one day yes Diamond atakuja kumfuata. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni kuweza kutengeneza CV yake vizuri na kuweka mambo sawa, kwamba hata kama Simba atataka kumrudia basi amkute yuko katika hali nzuri. Na uzuri ni kwamba Tanasha bado ana haso katika game yake muziki. Kwa hiyo inasemekana kwamba endapo albamu hiyo ikiweza kukamilika na pia ngoma zake kutoka, itamfanya kuweza kuingiza mkwanja, mkwanja huo ambao utamsaidia pia kuweza kufanya mambo makubwa. Lakini pia Simba akiona Tanasha ameweza kufanikiwa, basi itakuwa yeye ni rahisi zaidi kuweza kurudiana naye, kwa sababu inasemekana kwamba Tanasha hana nyota na vitu kama hivyo. Baadhi ya mashabiki na baadhi ya wanafamilia wanasema kwamba Tanasha hafai kuwa na Diamond kwa sababu status yake ni ndogo. Kwa hiyo kitu kinachotarajiwa hapo kufanyika ni kwamba Tanasha aweze kuimba nyimbo nzuri na aweze kutoa ngoma kali, aweze kufanya show kali, aweze kutoa hit song, vitu ambavyo vitamfanya kuweza kujizolea umaarufu zaidi, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anawaziba midomo wale wabaya ambao hawataki aweze kurudiana na Simba, kwa sababu tumeona kuna maadui wengi sana hapo katikati, kati yake, baina yake yeye pamoja na Simba. Tunaona kuna maadui wengi sana ambao hawataki kuona Tanasha akiwa na Simba, na hata tunaona hata kwa timu Zari nao pia wamekuwa ni moja ya watu ambao wameonekana kutotaka kuona Tanasha akiwa anarudiana na Simba, kwa sababu inaonekana kwamba wenyewe wanamtaka Zari aweze kurudiana na Simba. Lakini sasa bwana, story imegeuka bwana, ni kwamba Zari sasa hivi ameonekana yuko na Dark Stallion. Dark Stallion ni mwanaume mwingine kabisa. Kwa hiyo King Bae huyo wa Zari ndiye inayosemekana kwamba ndiye anayetoka na Zari. Sasa zile fununu za kutoka na Simba ni kama zimeshakufa, kwa sababu hakuna mwanaume anayekubali kutembea na mwanamke ambaye ana wanaume wawili. Kwa hiyo inasemekana kabisa kwamba fununu za Dark Stallion ndizo zinazomfanya Tanasha kuamini kabisa kwamba Zari tayari ashaachana na Simba. Lakini sio kuachana tu, ni kwamba hawezi tena kurudiana naye kwa sababu tayari kuna mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi hawezi kuvunja mahusiano yake aliyoko sasa hivi ili kuweza Aweze kuishi vizuri. Yani manake alitakiwa avunje mahusiano ya Diamond ili aendelee na Dark Stallion. Kwa ili aweze kuachana na Dark Stallion, ili aweze kurudiana na Diamond inabidi aachane na Dark Stallion ili arudiane na Simba mazima. Tunajua aliweza kutumia loophole kusema kwamba Dark Stallion mahusiano yake na Dark Stallion Zari yalikuwa hayamjengi. Kwa akamwacha tu waende, na ikaonekana kama kuna picha fulani hivi ambayo inamuonyesha Zari akiwa kama amechukia hivi, na pia ni kama mambo yamekuwa ni magumu na mazito upande wake, na akasema kabisa kwamba mimi sasa hivi inabidi niishi mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha Donna Oketch ameonekana kabisa kwamba hataki masihara, na pia yeye mwenyewe ameonekana kumwimbia kipande hicho cha Diamond. Ule ujumbe wa Zari unasema hivi: I miss him but I had to tell him go. If it doesn't beat me I won't keep it. Kwamba nimemisi lakini inabidi nimwache aende. Kama haiwezi kunijenga basi siwezi kuitunza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anamisi Simba lakini atamwacha aende kwa sababu kama hainijengi siwezi kuichukua. Huu ulikuwa ni ujumbe mzito sana wa Zari kupitia upande wa Insta story. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Tanasha yupo katika good position kuhakikisha kabisa kwamba anamkamata tena Simba. Na atamkamataje? Ni kwa kuweza kufanya ni mambo mazuri, mambo mazito. Nikisema mazito maana yake ni kwamba fans waweze kublow na uwezo wa Tanasha na kuweza kujizolea umaarufu all over East Africa, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anaipigania sanaa yake sawa sawa kutoka moyoni, ili kuhakikisha kabisa kwamba anamvutia Simba, kwa sababu Simba ukiangalia vizuri waga anapendaga wanawake ambao wako success, lakini pia wanawake ambao pia wanaojituma, au sio, na wanaojitoa kweli kweli kuhakikisha kabisa kwamba wanapambania familia zao. Kwa hiyo the way ambavyo tunaona Tanasha ni kama mjinga anavyomtetea Simba, sio kama ni mjinga, ni kwamba anajua anachokifanya, kwamba hawezi kumuongelea vibaya Diamond kwenye mitandao ya kijamii au kwingineko, hata kwenye interview yoyote kuweza kutoa ukweli wa mambo, lakini yeye anafanya vile kuhakikisha kabisa kwamba analinda ile heshima yake pamoja na Simba, ili hata kesho na kesho kutwa, kwa sababu anakuambia kuwa na akiba ya maneno. Na ndio maana tukaona ile interview baada ya show pale Arusha, tukaona ni kama aliweza kuwazuga waandishi wa habari na kuweza kujibu kawaida, na pia akaamua kuondoka kwa sababu akaona maswali yameonekana kama kumgusa hivi, na ndio swali ambalo ni zito, watu wengi wanatamani kujua kwamba je, ni kweli wameachana na Diamond? Je, ni kweli Diamond atoa matumizi ya mtoto? Je, ni kweli yeye ameachana na Simba? Yaani ni vitu ambavyo ni maswali ambayo yanaulizwa sana na mashabiki mbalimbali. So wewe yapi maoni yako kuhusiana na hii nyimbo ya Tanasha Donna Oketch aliyomwimbia Diamond Platnumz? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.